Aliidhinisha nyongeza ya kima cha chini cha mshahara asilimia 23. Fahamu mnapoongeza huwa inakuwa inaanzia kwenye kima cha chini, then kadri ya mshahara inapopanda nyongeza hiyo huwa inapungua, ile asilimia percentage ndio huwa inapungua. Lakini safari hii kilichotokea huku hata sisi hatuelewi ni kitu gani, kwenye mshangao kama ambavyo wanachama wetu wameendelea kushangaa. Kwa hiyo tumewaelekeza, tumewaomba wenzetu wa serikali wakakae tena na kutizama ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike kama ambavyo tumekuwa tukiongeza mishahara miaka ya nyuma, kwa sababu nyongeza ya mshahara haijaanza leo, ilikuwepo miaka ya nyuma, hivi karibuni ndio ilisimama, na muda mrefu wafanyakazi hawajapata mishahara mipya kwa maana ya nyongeza. Lakini baada ya miaka hiyo kuelekea 7 tumekuja kuongeza mshahara katika staili ambayo tumeitarajia. Watu walifurahi sana Mheshimiwa Rais alivyowatajia kama ambavyo wamelipokea wenzetu wa serikali, kwa sababu tunaendelea na mjadala huu, tunaendelea kusubiri tupate majibu yale ambayo tunaweza tukayarudisha kwa wafanyakazi. Tuko Dodoma kwa ajili ya swala hili.
Labda Rais, unaweza kima cha chini katika ilikuwa ni kiasi kadhaa, sasa wafanyakazi wamekuta kimeongezeka kiasi kadhaa kinyume na matarajio yao.
Kwa upande wa serikali, kima cha chini cha 300,000 ndio hao walioongezewa asilimia 23.3 ambayo inatupeleka kwenye shilingi kama 70,000 hivi. Kwa hiyo tulitaraji sisi kadri mishahara inavyopanda ile asilimia automatically inaweza isiwe hiyo asilimia 23. Kwa kimeongezeka zaidi, inategemeana na ukubwa wa mshahara wa mfanyakazi husika. Naam.
Labda pengine mazungumzo ya leo.